Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ata'buduna min duni Allahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira wa dallu an sawa'i sabil. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu 'alayhim wa fil 'adhabi hum khalidun. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Kwa mara ya mwisho kwenye darasa yetu hii tuliishia kwenye aya ya 76. Kwa hiyo tunaondokea hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul ata'buduna min duni llahi, sema ewe Muhammad, waambie hawa watu wa kitabu, nyinyi mnamuabudia asiyekuwa Allah, mnaabudia badala ya Allah ma la yamliku lakum darran wala nafa, vitu ambavyo havimiliki madhara kwenu wala havimiliki manufaa, haviwezi kukudhuruni mkiacha kuviabudia na wala havikunufaishini kwa kuviabudia sana. Wallahu huwa samiul alim, mnaacha kumwabudia Allah ambaye anasikia na anaona. Qul ya ahlal kitabi, sema enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka kwenye dini yenu, msipitilize katika mambo, msiongeze chumvi. Ghaira alhaqi, mukiingiza kwenye dini mambo yasiyokuwa ya haki. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate matamanio ya watu. Maana misingi ya kiibada na ya imani kwa dini za watu wa kitabu ni kufuata rai za watu, hawafuati kitabu wala hawamfuati mtume. Sasa wamekatazwa kwenye Qur'ani wasiongeze chumvi, wakapitiliza mipaka katika mambo ya imani, wakafata yasiyokuwa ya haki.
Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate matamanio ya watu, bimaana msiendeshwe, msiongozwe kwa akili za watu. Qad dhallu min qablu, watu mnaowafata toka hapo washapotea, na nyinyi mnawafata wao. Wa adallu kathiran, baada ya kupotea wao washawapoteza wengi wenzenu, na nyinyi mnawafata tu. Wadhallu an sawai sabil, alafu hiyo dini wao wameshaiacha, wametoka katika njia ya sawa sawa. Mnawafuata watu ambao tangu hapo washapotea na washawapoteza wengi, na kama mnafuata dini hiyo, dini hawanayo. Qad dallu an sawai sabil, dini ya sawa sawa wameshaachana nayo, hawana dini hawa, nyie ndo mnawafuata. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil. Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kwenye kitabu cha Daud na Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Zaburi imewalani na Injili imewalani. Dhalika, wamefanyiwa hivyo, wamelaaniwa bima asau, kwa sababu ya kuasi kwao, hawataki kufuata utaratibu wa Mola Muumba. Wakanu ya'tadun, na kwa muda mrefu walikuwa wanakiuka mipaka, wanafanya sivyo itakiwavyo. Kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, pamoja na kwamba wana dini, maovu wanayoyafanya walikuwa hawakatazani. Kwa hiyo hao wenye dini wanapowaona wenzao wanafanya maovu hawawakatazi maovu. Wanapowaona wenzi wao wanazembea kwenye kufanya yaliyoamrishwa hawawahimizi kheri. Labisa ma kanu yafalun, ni maovu mno waliokuwa wanayafanya, kwamba wanawachuoni wanao lakini hawana faida yoyote, wapo wapo tu. Tara kathiran minhum, utawaona walio wengi katika watu wa kitabu, yatawallawna alladhina kafaru, wanawatawalisha makafiri. Yani wale waliokufuru dini hawaitaki, wao ndo wanawafanya viongozi wao, wanasikiliza miongozo yao, wanaamrishwa nao, wanakatazwa nao nje ya mambo ya dini. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni maovu mno waliojitangulizia kwa nafsi zao, au ni maovu mno yaliyotangulizwa na nafsi zao. An sakhita Allahu alaihim, mazao ya kilichotangulizwa na mikono yao ni kwamba Allah amewakasirikia. Wa fil adhabi hum khalidun, na maisha yajayo watakaa milele kwenye adhabu. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, wanajitangazia ni waumini, wanasema wana dini, wanasema wanafanya ibada. Allah anasema walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, kama ingelikuwa kweli wana dini, wanamuamini Allah na nabii aliyetumwa kwao. Wama unzila ilaihi min rabbihim, wama unzila ilaihi, na wangeamini aliyoteremshiwa huyo nabii. Mattakhadhuhum awliyaa, wasingewafanya makafiri kuwa ndiyo viongozi wao. Kama wana imani kwa Mungu, wanamuamini na mtume na alichoteremshiwa mtume, bimaana kitabu. Mattakhadhuhum awliya, wasingewafanya makafiri kuwa ni viongozi wao. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini watu wa kitabu wengi wao ni waasi, wametoka katika utaratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Qul, sema ewe Mtume, anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Qul, waambie, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi mnaabudia badala ya Allah, yani asiyekuwa Allah ndo mnaabudia.
Ma, munaabudia mambo ambayo la yamliku lakum darran wala nafaa, hayamiliki kwenu madhara wala hayamiliki manufaa. Bimaana qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, atawajjahuna ibadatikum ila man la yaqdiru lakum, munaelekeza ibada zenu, yani mnaabudu, munaelekeza ibada zenu, munakusudia kuabudu, ila man la yaqdiru lakum, kwa yule Mungu ambaye hawezi, hamiliki kwa ajili yenu, ala naf'i wadhurri, hamiliki manufaa kukupatieni manufaa, wala hamiliki madhara kukukingeni nayo. Mathalan, kwa mfano, watu wamwabudie Yesu. Yesu ni kiumbe na sasa hayupo, wanamwabudu, wanamuomba, hamiliki kuwapatia manufaa wala hamiliki kuwaondoshea madhara, lakini imani yao kwenye waliloshikilia ni kubwa. Sasa wanamwabudu Yesu. Yesu hana mamlaka ya kuwamilikia wao madhara wala kuwamilikia wao manufaa. Wallahu, na Allah aliyemuumba huyo Yesu, huwa samiul alim, yupo anasikia wanayoyasema na anajua wanayoyafanya. Anayestahiki kuabudiwa hawamwabudu, wanakwenda kuabudu kisichostahiki kuabudiwa. Sasa ikiwa wanamwabudu mtu aliyeitwa mtume, wanaambiwa hamiliki madhara wala manufaa, sembuse tena wanaokwenda kuabudu masanamu, mizimu na vitu vingine, wanapata manufaa gani? Au wanaepukana na madhara gani? Ni akili mbovu. Wallahu samiu, wallahu huwa samiul alim, yani wallahu, na Allah ambaye ndiye anayestahiki kuabudiwa, as-samiu li aqwalikum, ni mwenye kusikia maneno yenu, al-alimu bi ahwalikum, anajua hali zenu. Mnamwacha anayesikia na kujua, mwenye uwezo wa kukudhuruni au kukuleteeni manufaa, mnamwacha, mnakwenda kuabudia ambavyo havina mamlaka ya kukuleteeni manufaa wala ya kukuondoleeni madhara. Watadhammanat al-ayatu, aya hii maudhui yake, malengo yake, al-inkaru alaihim, ni kuwakataza watu wenye tabia hiyo, haithu abadu man huwa muttasifun bil ajzi, kwa kitendo chao cha kumwabudu ambaye sifa yake ni kushindwa, an daf'i darrin au jalbi naf'in, anashindwa kuwaondoshea madhara na anashindwa kuwaletea manufaa. Wao ndo wanamwabudu yule mwenye uwezo wa kuwaletea manufaa na kuwaondolea madhara, hawana habari naye. Kwa hiyo aya inakataza hicho kitendo, si sawa sawa. Qul, sema ewe Muhammad, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, ni Mayahudi na Wakristo, la taghlu fi dinikum, msipitilize mipaka katika masala ya imani, aqida, kwenye dini yenu. Ghaira alhaqi, mkachupa mipaka kusema mambo, kuamrisha mambo ambayo sio sahihi, sio ya haki, mkachukua nguvu kubwa kuhimiza mambo, kusimamia mambo yasiyokuwa ya haki. Msifanye hivyo. Yani maana yake, ya maashara alyahudi wan nasara, enyi Mayahudi na Wakristo, la tatajawazul hadda, msipindukie mpaka. Mkielekezwa jambo, nendeni kwenye jambo mliloelekezwa. Msifanye ubunifu mkatunga jengine mkalitia nguvu mkalipaisha jambo ambalo halijapewa sifa na hadhi ambayo mnalipa nyinyi. La tatajawazul hadda fi dinikum musipindukie mipaka kwenye maamrisho ya dini yenu. Watufritu, na mkafanya zaidi ya inavyotakiwa kufanya. Kama afrata aslafakum, kama walivyopindukia mipaka waliopita kabla yenu. Kwa hiyo wenzenu wamepotea na nyinyi mnapotea, wameharibu na nyinyi mnaharibu. Msifanye hivyo. An Isa, kuhusiana na Isa, msipindukie mipaka kuhusu imani yenu kwa Isa. Kupindukia mipaka ni kumpa sifa ambazo sizo alizosifiwa na aliyemuumba. Innahu ilahun, wamempaisha wakasema Isa ndo Mungu mwenyewe, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Au ibnu ilahin, au wengine wakasema ni mtoto wa Mungu, kwamba Allah ana mtoto, mtoto wake ndo huyu. Ndiyo mnampenda, lakini msimpaishe kiasi hicho, hajafikia huko, huko si kwake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa ghuluwu al-yahudi, hii iliyotajwa hapa kuhusu Isa ni ghuluu ya Wakristo, wamechupa mipaka, wamefanya zaidi ya itakiwavyo Wakristo kuhusu Isa. Qurtubi anasema na Mayahudi nao vile vile wamefanya ghuluu, wamechupa mipaka. Wa ghuluu al-yahudi, na kuchupa mipaka kwa Mayahudi, qauluhum fi Isa, ni kauli yao kuhusu Isa, innahu laisa waladu rishdi, innahu laisa waladu rishdati, huyu si mtoto halali. Kuchupa mipaka kwa Wakristo, wao badala ya kumpromote wanamdemote. Wakristo wenyewe wamempromote, wamemsifia sana, wakampeleka mpaka kumnasibisha na Mungu mwenyewe mwanawe. Wakristo wao wamemshusha kabisa, wakamuondoa hata katika ule utume, wakasema huyu mtoto wenyewe si mtoto halali, ni mtoto wa nje ya ndoa. Yani walivyosema innahu laisa waladu rishdatin, huyu si mtoto aliyekuja kwa utaratibu halali. Ai, maana yake huwa ibnu zina, huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, mama yake alizini. Kwa hiyo na hili ni kosa, yule kazaliwa kwa uwezo wa Allah na Allah kamtakasa mama yake. Wa ummuhu siddiqa, mama yake ni mtu aliyenyooka msafi. Wa ghuluwu nasara, na kuchupa mipaka kwa Wakristo, qauluhum innahu ilahun, ni kauli yao kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hawa wanasema Yesu ni Mungu Wakristo, na Mayahudi wanasema Yesu ni mtoto wa haramu na Allah hajatuma mtume yoyote ambaye hakuja kwenye nasabu sahihi. Kwa hiyo wanakataa utume wake, wamekikataa na kitabu chake cha Injili Wayahudi. Kwa hiyo wanaambiwa wasichupe mipaka, wafuate na waheshimu maandiko, na wote vitabu wanavyo. Mambo haya yameelezewa kwenye vitabu. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wanaambiwa hawa watu wa kitabu waliochupa mipaka, nyinyi wafuasi wa dini hizi mbili, acheni kuchupa mipaka kwanza. Wala tattabi'u ahwaa qaumin, wala msifuate rai, akili za watu. Ahwa ni mambo ambayo mtu anawaza kichwani, alafu akawauzia wenziwe fikra zake wakazikubali. Kwa hiyo hawa wafuasi wanaambiwa wasipelekeshwe na rai za akili za watu, wasifuate matamanio ya watu. Tena watu ambao wanawafuata kad dhallu, toka hapo wenyewe shapotea, hawako sawa kwenye dini, nyinyi mnawafuata tu. Wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qablu, msiwafuate watu kwenye rai zao, watu ambao wao wenyewe washapotea already. Yani la tattabi'u aslafakum, msifate fikra za watangulizi wenu, wazee wenu, viongozi wenu wa dini waliotangulia, waliokuharibieni, msiwafuate. Wa aimmatikum, na viongozi wenu, Kwenye nyumba za ibada. Alladhina, ambao kanu ala dhalali, nyinyi mshasomewa, mshaambiwa hawa wamepotea, nyinyi mnawafuata tu watu wakati washapotea. Kanu ala dhalali qabla bi'ithati nabii sallallahu alayhi wasallama, viongozi wenu walikuwa wako katika upotevu kabla hajaletwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma kama mnakumbuka kwenye lam yakun, Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Walikuwa wanajua kasoro zilizomo ndani ya dini zao kabla hajaja Mtume Muhammad. Mayahudi, Wakristo na wale washirikina walikuwa wanaoneshana kasoro zao na wanakiri kweli hii kasoro, kweli hili tatizo, lakini hawakuweza kurekebisha matatizo yao kwa sababu dini haitungwi na mtu, dini ni maamuzi ya Mungu Muumba. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri ubainifu utakaowaondoa kwenye matatizo na makosa walionayo. Ubainifu gani? Rasulun minallahi, walikuwa wanamsubiri mtume aje, mtume kutoka kwa Allah, na hili walikuwa wanalijua kwa sababu liliandikwa kwenye vitabu vyao. Taurati ilimtabiri Muhammad, Injili ilimtabiri Muhammad, na sifa zake wameandikiwa. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiri akija warekebishe matatizo ya kidini yaliyopo, wafuate dini ya sawa. Hawa viongozi wao walishapotea kwenye dini ya sawa, na walikuwa wanasubiri aje muongozaji awaelekeze kwenye hiyo dini ya sawa. Sasa alipokuja ndo wamemkataa. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Hawa watu wa kitabu walikuwa wana msimamo mmoja, wote walikuwa wanamsubiri aje huyo mtume mwenyewe. Hawakufarakana kwenye msimamo huo mpaka alipokuja huyo mtume mwenyewe. Walipomwona kumbe ndo huyu, si mwenzetu, wakamkataa kwa sababu zao binafsi. Kwa hiyo walikataa, walikushakosea kabla hajaja huyo mtume walikuwa wanamsubiri. Wa adallu kathiran, na washawapoteza wengi kwa ile misimamo yao, utunzi wao waliotunga, mitindo ya ibada walioitengeneza wanawachuoni wao ilikuwa sio ibada sahihi. Kwa hiyo wengi wakawapoteza. Wenyewe wanafanya ibada, wanahisi wanaabudu, wanataka radhi za Mungu, lakini kumbe ibada zenyewe sizo, zimetoka katika utaratibu. Adallu kathiran min alkhalqi, hawa viongozi wa dini hizi wamewapoteza viumbe wengi wa Allah, biighwaihim lahum, kwa kuwapa mafunzo sio sahihi, wamewapoteza. Kwa hiyo nyinyi mliopo sasa mnaambiwa msipitilize mipaka katika mambo ya imani, wala msifuate fikra za watu ambao walishapotea na wakawapoteza wengi kwa kuwapa hizo fikra zao mbovu. Wadhallu an sawai sabil, na dini walioisimamia ilikuwa sio dini sahihi, wameiacha dini ya sawasawa, wamepotea kwenye dini ya sawasawa. Dhallu ani tariqi alwadih, wamepotea na wakaiacha dini ya sawasawa, almustaqim, iliyonyooka ya kuabudiwa Mola Muumba. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema, wa takriru dhallu, kurudiwa rudiwa hili tamko la upotovu, qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa dhallu an sawai sabil, kukaririwa hili neno liisharatin ila annahum dhallu min qablu wa dhallu min ba'd. Kukaririwa tamko inaashiria kwamba huko nyuma walishapotea na sasa baada ya kuelekezwa kwenye haki wameshapotea pia, wameikataa. Walmuradu, na makusudio, alaslafu alladhina sannu dalalata wa allamuha biha, sannu dalalata wa amalu biha, wamebuni upotovu alafu wakautia kwenye utendaji. Wamebuni mitindo ya ibada, wamebuni mambo mengine mengi, wakasema ni kutafuta radhi ya Mungu.
Wakawafundisha watu. Kwa hiyo walichowafundisha watu kumbe sicho. Kwa hiyo wao walishapotea na wale waliowafundisha upotevu wamewapoteza vile vile. Sasa kweli imekuja, wameelekezwa kwenye haki, wanaikataa, wanazidi kupotea. Ndio maana yake hiyo. Wanaambiwa wenye akili katika watu wa kitabu sasa wasifuate rai za watu ambao walishapotea wakawapoteza na watu, na hivi sasa hawajaipata dini ya sawasawa, wameiacha mbali dini ya sawasawa. Sanu dalalata, wamebuni upotovu wakaufanya ndo dini, waamalu biha, na wakaufanyia kazi wakausimamia. Min ruasai lyahudi wan nasara, waliofanya ubunifu huo ni viongozi wa Kiyahudi na viongozi wa Kikristo. Wanatoa mawazo yao kichwani, wanayafikisha kwa waumini wao, wanawaambia ni ibada, ni maneno ya Bwana. Kumbe Bwana wenyewe ndo yule yeye mwenyewe aliyoyatunga, hayatoki kwa Mungu. Aya ifuatayo Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israeli. Waliokufuru bimaana haki ndo hii imekuja, wao hawana habari nayo, kama tulivyosoma huko nyuma kwenye sura yetu hii, ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna, enyi watu wa kitabu, kwa hakika mjumbe wetu au mtume wetu ameshakujieni, ndo huyu mlokuwa mnamsubiri. Yubayinu lakum kathira mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, anakubainishieni anakufafanulieni mengi katika yale mlokuwa mnayaficha kwenye kitabu. Wayafu an kathir, na mengi anayasamehe, anayapuuzia. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni kutoka kwa Allah nuru, ndo huyu mtume, wa kitabu mubin, na kitabu chake kinachobainisha mambo waziwazi cha Qur'an. Uongofu uko hapa, mkitaka kuongoka mfuate. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa waliokufuru, min bani Israil, katika wana wa Israil. Ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa kwenye kitabu cha Daudi na cha Isa ibn Maryam. Nimesema kitabu kwa sababu lisan ni lugha, na lugha Allah amesema katika sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Sijatumapo mtume yoyote katika mitume wote waliotumwa na Allah, illa bilisani qaumihi, ila humtuma kwa lugha ya watu wake. Kwa hiyo ndo lisanu Daud, lugha ya Daudi, ambayo kitabu alichopewa kimekuja kwa lugha ya watu wake. Lisanu Isa ni kitabu cha Isa, kwamba kitabu chake Injil kimekuja kwa lugha yake na watu wake. Kwa hiyo mtume Mwarabu kaletewa kitabu kwa lugha ya Kiarabu, bilisani qaumihi. Mtume Myahudi kaletewa kitabu chake kwa lugha ya Kiyahudi, na hicho Kiyahudi kina lahaja nyingi. Kwa hiyo mtume aliyekuwa katoka kwenye taifa linaloongea Kiebrania, kitabu chake cha Kiebrania. Aliyetoka kwenye kabila linaloongea Siriania, Kiyahudi pia, kitabu chake kinakuwa kwa lugha ya Siriania. Tungeletewa na sisi mtume Mswahili, angekuja na kitabu chake kwa lugha ya Kiswahili. Analetewa mtume pahala alipozaliwa, akipewa ujumbe unakuja kwa lugha ya pale, wale watu wa pale wafahamu vizuri. Kwa hiyo hawa wana Waisraeli wamebahatika kuletewa mitume wengi na wamepewa vitabu vingi. Lugha zinatofautiana kwa mujibu wa aliyepewa kitabu anaongea lugha gani. Hawa wana Waisraeli Allah anasema wamelaaniwa kwa kupitia kitabu cha Daudi na kitabu cha Isa mwana wa Maryam.
Kwa lugha ya Daudi na lugha ya Isa mwana wa Maryam wamelaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Dauda, kwenye lugha ya Daudi, wa Isa ibn Maryam, na lugha ya Isa ibn Maryam. Vitabu vyao vimekuja kwa lugha zao. Laanahumullahu azza wa jalla fi zaburi wal injil, Allah amewalaani. Yani kuna aya zimeandikwa kwenye vitabu vya laana, aya za laana kwa wana wa Israeli. Laanahumullahu, Allah amewalaani, azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu, fi zaburi wal injil, amewalaani wana wa Israeli kwenye Zabur na kwenye Injili. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema lu'inu bikulli lisani, hawajalaaniwa na vitabu viwili tu, wamelaaniwa na vitabu vyote. Lu'inu ala ahdi Musa, walilaaniwa tangu zama za Musa, fi Taurati, kwenye Taurati walifanya makosa wakati huo, wakalaaniwa wakati huo, na laana zinashuka kama aya kitabuni, mpaka wakageuzwa makima na manguruwe, vitabu vimeandika. Kwa hiyo Allah akataja viwili kwa sababu zake, lakini kwa sababu ya rekodi ya kuasi kwao kwa muda mrefu, wana laana za zama nyingi na kwenye vitabu vingi. Lu'inu ala ahdi Musa fi Taurati, walilaaniwa wana wa Israeli tangu zama za Musa kwenye Taurati. Wa ala ahdi Daud fi Zaburi, wakalaaniwa zama za Mtume Daud kwenye kitabu chake cha Zabur. Wa ala ahdi Isa fil Injil, wakalaaniwa wakati wa zama za Mtume Isa kwenye kitabu chake cha Injil. Wa ala ahdi Muhammadin fil Qur'ani, na wamelaaniwa pia kwenye zama za Mtume Muhammad kwenye Qur'ani wamelaaniwa kwa sababu ya rekodi yao mbaya. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, innal yahuda, hakika ya Mayahudi, lamma atadau fi sabti, walipofanya kosa la kuivunjia heshima siku ya Jumamosi, wakafanya dhambi ya makusudi. Waliambiwa Jumamosi waiheshimu, wafanye ibada tu, wasifanye kazi. Wao wakawa wanafanya kazi kwa inda makusudi. Walipofanya kosa hilo, daa alaihim Daudu, Mtume Daudi aliwaapiza. Famasakhahumullahu qiradatan, Allah akawageuza kima. Na wale walioambiwa kunu qiradatan khashiin, kuweni makima mliodhalilika. Wa ashabul maida, na wale watu wa meza wa zama za Nabii Isa hao, lamma kafaru bi Isa, walipomkufuru mtume wao Isa na wao, daa alaihim Isa, Nabii Isa naye aliwaapiza. Famusikhu khanazira, wakageuzwa nguruwe. Ni wana wa Israeli hao hao. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, yanawafika hayo makubwa kwa sababu ni watu wenye uzoefu kwenye maasi, wanaasi amri za Allah na wanakiuka mipaka, hawafuati utaratibu. Kwa hiyo yanawafika makubwa bima asau, kwa sababu ya tabia yao ya kuasi, wakanu ya'tadun, na wamekuwa ni watu wa kupindukia mipaka. Dhalika laana, laana waliolaaniwa, bisababi isyanihim wa itidaihim, ni kwa sababu ya kuasi kwao na kupindukia kwao mipaka. Thumma bayyana taala, kesha akabainisha Allah mtukufu halahum shani', katubainishia hali yao mbaya, hali inayowaumbua. Faqala, akasema kosa lao kubwa wana wa Israeli ambalo hata na sisi sasa hivi tunalo, tunawaiga. Kwa hiyo tunayatafuta na sisi wanakuyatafuta, wanakuyapata yale yale walioyapata wao, na sisi tunayatafuta.
Kanu, hawa watu pamoja na kwamba walikuwa wana vitabu, wamepelekewa mitume, wanajua mema na mabaya, wanao wasomi waliosoma hivyo vitabu vyao na viongozi wao wa dini, lakini pamoja na neema hizo, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa maovu yanayofanyika kwenye jamii zao hawakatazani. Mwanawachuoni anawaona watu wanafanya maasia yao na yeye hasemi chochote. Kwa hiyo yale mambo yanafanyika kama kawaida tu, hakuna anayeogopewa, hakuna anayesema. Sasa na sasa hata ukisema utatungiwa nyimbo kwenye minanda, watu watakuimba, fata yako usifatefate watu. Waachie tu wafanye wenyewe wanavyotaka. Kwa hiyo labda na wao ndo wakawa wanawaogopa watu. Wenye elimu wanakaa na elimu zao, wacha Mungu wanadumu na ibada zao, lakini hawashughuliki na makosa yoyote ya kijamii yanayofanyika. Kosa lao kubwa ambalo kwalo wanalaumiwa, kanu la yatanahauna, walikuwa hawakatazani an munkarin faaluhu, kwenye munkarati wanazozifanya, maovu wanayofanya hawakatazani. Kila mtu yuko huru kufanya analolitaka, habughudhiwi na mtu. La yanha ba'dhum ba'dha, walikuwa hawakatazani kwenye jamii yao. An qabihi faaluhu, kutokana na yale machafu maovu wanayoyafanya. La bi'sa ma kanu yafalun, tabia mbaya sana hiyo waliokuwa wanafanya, maovu kabisa waliokuwa wanafanya, na hawakatazani. Kule kunyamazia kimya tu mbele ya Allah ni kosa. Sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora kuliko umma zote zilizoletwa. Nyinyi ni watu kwa ajili ya maslahi ya watu. Uzuri wenu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wafuasi wa Muhammad mko vizuri, munaamrishana mema, yale yanayotakiwa munahamasishana, yale yasiyotakiwa mnaambizana, mnayadhibiti, mnayafanya hayo mkiwa mnamuamini Allah. Huu ndo ubora wenu. Hawa walikuwa huyo Allah hawana habari naye. Hao wenye elimu wamebaki kama walivyo kwa mazoea tu, hawawajibiki kwenye masala yoyote ya kiibada au miamala. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maovu, wanafanya maovu wengine mpaka leo walionyamazia kimya wanaingizwa kwenye maovu. Maana kama wao wamekuwa ndo wanaoidhinisha, wana authorize. Bisa shay'an fa'aluhu, hili ni jambo baya sana walilolifanya. Hawaamrishani mazuri wala hawakatazani mabaya, ni jambo baya walilokuwa wanalifanya, na kwa sababu ya hilo ndo wakalaaniwa. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, taajibun min su'i fi'lihim. Lugha iliyotumika kwenye aya inamfanya mwenye kuisoma habari hiyo astaajabu na vitendo vya watu hawa, kwamba walikuwa wanafanya sio fair. Muakadun bilqasami, tena lugha hiyo kama ina uzito wa kiapo, Allah ameapa, la bisa ma kanu yafalun, wallahi tendo walilokuwa wanalifanya ni baya, alivumiliki. Faya hasrata ala almuslimina, basi Sheikh anasema masikitiko yaliyoje kwa Waislamu, nao ndo sisi tunafaa na sisi kusikitikiwa. Fi i'radihim ani tanahi anil munkari, wapo na wao wamenyamaza kimya, hawakatazani maovu. Hili walitenda wenzao wakalaaniwa, wao kama nani wasilaaniwe? Wanafanya lile lile na wao Waislamu. Faya hasrata ala almuslimin, masikitiko yaliyoje yanayopaswa kusikitikiwa Waislamu nao. Fi i'radihim ani tanahi anil munkari, kwa tendo lao na wao la kupuuza kukatazana maovu. Kaannahu laisa min alislami fi shay, yanayotendeka utasema hayajasemewa chochote kwenye Uislamu.
Na Waislamu wapo na wasomi wapo, wacha Mungu wapo, lakini mambo yanaenda kama yanavyoenda. Hakuna anayepinga, hakuna anayesema hili hatulikubali. Kila linalotendeka watu wanatia tiki tu, sawa, okay, endeleeni. Ma yatluna min kitabillahi, pamoja na wanayoyasoma Waislamu kwenye kitabu cha Allah, ndo hiki kitabu wanachokiamini. Minal mubalighati fi hadha albabi, pamezungumzwa lugha pana kali, inaingia kwenye ubongo wa mtu kwa mwenye akili, lakini na wao wanayapitia haya, kisha wanafanya yale yale walioyafanya waliogombwa zamani. Waqala fil bahri, mwandishi wa tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahri Al-Muhit, kwenye aya hii naye amesema, wadhalika annahum jama'u baina fi'li al-munkari wa tajahuri bihi, wamelaaniwa watu wa kitabu kwa sababu ya makosa mawili, makosa pacha. Wamejumuisha pamoja baina fi'li al-munkari, baina ya kutenda maovu, yani yale maovu yaliyokatazwa kwenye dini wao wanatenda, watajahuri bihi, halafu si kutenda tu, yakaachiwa yaenee jahara, yanafanywa hadharani. Kwa hiyo na kwenye jamii zetu za Kiislamu ndo hivyo, wanafunga ndoa watu ya jinsia moja, harusi inatangazwa, inaangaliwa kwenye vyombo vya habari, na hao wakukataza kimya, hasemi mtu kitu. Kwa hiyo maovu amba angalau basi wafanyaji wajifiche wasionekane, yanafanywa jahara kwa sababu hakuna anayekataza, na hao wanaojua na wao wanabariki, ndio maana yake. Kwa hiyo wamejumuisha mambo mawili, kutenda maovu alafu kuyasambaza, kuyajihirisha, wa adami nahi anhu, alafu yakawa hayana mkatazaji, hakuna anayekataza. Wal ma'siyatu idha fu'ilat yanbaghi an yustataru biha, maasia yakifanywa inatakiwa angalau basi yafanywe siri, wenye maasi yao wasiwe na uhuru wa kuyafanya hadharani, angalau wajifiche, waogope, ndio inachotakiwa. Lakini mpaka ikawa maasi sasa ndo yanafanywa, ndo sunna, yanafanywa hadharani, umma mzima unakuwa umepotea, umeteketea. Wal maasiyatu, na maasia, idha fuilat, yanapofanywa maasia, yambaghi an yustataru biha, inatakiwa yafanywe kwa kujificha, yasiachiwe yakazagaa hadharani. Lihadithin, tunasema hayo kwa kutegemea hadithi. Man ibtuliya minkum bishai'in min hadhihi alqadhurati, Mtume amesema atakayepatwa na mtihani kati yenu wa kufanya makosa kama haya mabaya yaliyokatazwa, falyastatir, basi ajifiche. Lakini mtu anafanya makosa mabaya mabaya, halafu mwenyewe anajitangaza. Yani wanafanya watu mambo yao, wanapigana picha, zinatiwa watu kwenye mitandao, inarushwa, wanaona na watu wengine jahara, au vitaitwa vyombo vya habari, media, tuna sherehe leo ya harusi ya bwana fulani na bwana fulani, pigeni picha, tangazeni. Hakuna anayeona haya, haya fichwi. Fa idha fu'ilat jiharan, yanapofanywa maovu hadharani yakatangazwa, watawata annasu ala adami liinkari, na watu wakaonekana hawakujali, hawakukataza, kana dhalika tahridan ala fi'liha wa sababan muthiran liifshaiha wa kathratiha, inakuwa ni sababu ya hilo jambo kupendeza katika nyoyo za watu wengine, watavutiwa nalo, na wakivutiwa nalo, na kwa sababu wanajua halina tatizo kufanya, litaenea, watazidi washabiki wake, litakuwa sasa limeenea kwenye jamii nzima. Kinachostiri ni ile angalau mtu kuwa anaoga, kama ilivyokuja adhabu ya zina.
Mpige fimbo 100 hadharani bila kumwonea huruma. Hasa mtu lazima atakuwa na adabu. Kama watu wa kitabu wakija kwenu wakichanganyika na nyinyi, qalu amanna, husema tumeamini. Aya za kitabu chenu zimenyoka, zinakubaliana na kitabu chetu, mko sawa. Mkikutana nao uso kwa uso, wanasema wameamini. Adhamiru yaudu ila almunafiqin min alyahudi, dhamiri inarudi kwa wale wanafiki wa Kiyahudi. Kama kwenye Waarabu kulivyokuwa na wanafiki, na kwenye Mayahudi kulikuwa kuna wanafiki vile vile. Wanajidai ukikutana nao wameamini, lakini wakiwachemba wanapanga mipango mikakati yao. Kwa hiyo wanakuwa mbele yenu wanakiri imani, wanasema tumekubaliana na aya. Yani idha jaukum, Mayahudi wakija kwenu Waislamu, adhharu lislama, wanadhihirisha Uislamu, wanasema dini yetu, dini yenu na dini yenu ni moja, kitabu chenu na kitabu chetu hakipingani, viko sawa tu. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini wakiingia hapo kwenye vikao vyenu wanaingia na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka kama walivyoingia, hawakubadilika chochote. Inawezekana wakatoka walikotoka wakaja kwa Mtume msikitini, wakaungama kwamba unachosema sahihi, tunakubaliana nacho, lakini wanakuja tu kufanya inspection, watafute sehemu ya kufanya propaganda, wafanye maudhi tu. Kwa hiyo wakija kwenu wanasema wameamini, lakini wakiingia kwenye hicho kikao chenu wanaingia nyoyoni mwao ni makafiri, na wakitoka wanatoka makafiri vivyo hivyo, hawajachenji hata kidogo. Yani wa idha jaukum, anasema shekhe, adhamiru yaudu ila almunafiqina min alyahudi, dhamiri wakikujieni inarudi kwa wale wanafiki wa Kiyahudi. Idha jaukum, wakikujieni nyinyi Waislamu, adhharu lislama, wanadhihirisha Uislamu midomoni mwao, wanatamka Uislamu. Waqad dakhalu bilkufri, lakini hapo mlipo wameingia na ukafiri wao. Wa hum qad kharaju bihi, na wakitoka wanatoka makafiri vile vile, hawajabadilika. Walhalu qad dakhalu ilaika kufaran, hali ya kuwa wamekuja kwako Muhammad, we na watu wako wamekuja kama makafiri. Wa kharaju kufaran, na wakitoka hapo wanatoka makafiri vile vile. Kwa hiyo msihadaiwe na maneno yao mdomoni, hayo maneno yanatoka mdomoni, hayatoki nyoyoni. Wanakuja hapo makafiri na wakiondoka wanaondoka na ukafiri wao na misimamo yao vile vile. Lam yantafi'u bima sami'u minka ya Muhammadun min alilmi, wanaweza wakaja hapo wakakaa wakakusikiliza ukasema, wakatikisa vichwa kama wameelewa, lakini lam yantafi'u bima sami'u minka, hawanufaishwi na chochote katika wanachosikia kutoka kwako. Ya Muhammadun, ewe Muhammad, min alilmi, katika elimu unayosomesha. Anaingia kama kifutundu vile, kaingia hapo katoka, kilichoingia kakiacha hapo hapo. Kifutundu huwezi kuchotea maji hata. Kwa hiyo kaja darasani kasikia kilichosomeshwa, akitoka anatoka kama hajasikia hata neno moja, vile vile alivyoingia anatoka vile vile. Wala najat fihim almawaidha wazawajira, hakiathiri chochote katika nyoyo zao katika mawaidha unayotoa au makemeo unayokemea, kama adhabu watakazopata wakoseaji. Makosa hayo hayo wanayo, lakini hata ukiwatangazia adhabu zake za akhera hawashtuki. Kwa hiyo anaingia na anatoka kama alivyoingia, habadiliki. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah anayajua waliokuwa wameyaficha hawa viumbe wake nyoyoni mwao. Mtu anadanganyika, sema huyu jamaa mwenzetu sana, anafuatilia vizuri darsa, yuko vizuri mashallah, mtu wa kheri huyu, hujui analolipika hapo, mwenyewe yuko kwenye mambo yake.
Lakini Allah anayajua yale ambayo wanayaficha nyoyoni mwao. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, yani wallahu a'lamu min kufrihim wa nifaqihim, Allah ni mwenye kujua zaidi ukafiri wao na unafiki wao. Wa fihi wa'idun shadidun lahum, lugha hii Allah aliyoitumia ni makemeo makali kwa watu kama hao. Watara kathiran minhum, na utawaona wengi katika watu wa aina hii, yusari'una fil ithmi wal udwani, maisha yao ya kawaida wanafanya kwa wingi mambo ya uadui na matendo ya dhambi. Watara kathiran minhum, utawaona wengi katika watu hawa wa kitabu, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanafanya kwa wingi, kwa fujo, matendo ya dhambi na uadui baina ya watu, yani wanachochea hasa uadui, na Uislamu hautaki hivyo. Watara kathiran min alyahudi, utawaona wengi katika Mayahudi, yusabiquna fil maasi wadhulmi, wanashindana hasa katika kufanya maasi, nani anafanya zaidi, na katika kufanya dhulma, nani atadhulumu zaidi kuwadhulumu wengine. Kama kuna mashindano kwao kufanya vitu hivi, maasi na dhulma. Wa aklihim suhta, pia wanashindana katika kula vitu vya haramu vya kudhulumu. Wanakula sana haramu, anakula mtu vyake na visivyokuwa vyake, vya halali yake na visivyokuwa halali. Wanasema wana kitabu, wana dini, lakini wanafanya mambo ya ovyo ovyo katika ardhi hii. Zote ni sifa zao mbaya hizi, Allah anawasifia. Watara kathiran minhum, utawaona wengi katika watu wa kitabu, yusari'una fil ithmi wal udwani, wanafanya kwa kasi kama wanashindana mambo ya dhambi na kutendeana uadui. Wa aklihim suht, na wanashindana katika kula vitu vya haramu, yani aklihimul haram, wanakula haramu. Hajali mtu hichi halali yangu si halali yangu, yeye anachojali nipate kula tu, niongeze tu kwenye mfuko wangu, japo hakistahiki. Watu wa kitabu ndo dasturi zao hizi. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno wanayoyafanya. Haya ni mambo mabaya mno. Bisa amaluhumul qabiha, ni mbaya sana amali zao hizi mbovu. Tilka al-akhlaqu shania, kuwa katika tabia zao kuna mambo kama haya maovu. Hawa ni watu wabaya. Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru, kwa nini kwenye dini yao wako wanawachuoni, walezi wa kiroho, watu wenye ilmu ya dini, mbona hawa wakatazi wenzao kufanya vitu kama hivi? Na wao kitabu wanacho na wanasema mtume wao wanamkubali. Huyo mtume wao karuhusu waishi kama hivi wanavyoishi. Kama wana dini kweli na wanacho kitabu, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini hawakatazwi na viongozi wao wa dini na wale wanawachuoni wenye elimu katika wao? Hal la yasjaruhum ulamauhum wa ahbaruhum, kwa nini hawakemewi maovu wanayoyafanya na wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? Kwa nini hawawakatazi kama wana dini kweli? An qawlihimul ithma wa aklihimus suht, mbona hawawakatazi kusema maneno mabaya ya dhambi na kula haramu, kudhulumu dhulumu? Kama wana dini, mbona hivi vitu vibaya hawakatazani? Waumini ndo wanakatazana hii haramu, anachunga mtu anaogopa haramu, lakini kwa hawa jamaa hakuna hiyo kitu. Kila kinachowezekana wao wanafanya tu. Yani maana yake laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini hawakatazwi na wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? An qawlihimul ithma wa aklihim as-suht, kuhusu kula kwao, kusema kwao maneno ya dhambi na kula vilivyokuwa sio halali yao. Anil maasi wal athami wa akli al haram, kwa nini hawakatazwi kufanya maasi, matendo ya dhambi na kula haramu? Kama dini yao ni sahihi, mbona viongozi wao wa dini na wataalamu wao wasomi, mbona hawawakatazi makosa kama haya?
Labisa ma kanu yasnaun, kwa ujumla wao wote wasomi na wajinga wanayoyafanya ni mabaya mno. Labisa ni mabaya mno, ma kanu yasnaun, wanayoyafanya katika dunia hii. Nyie mnawapa kipaumbele, mnawaona wameendelea wastaarabu. Allah ndo maana akakataza hawa watu siwo, achaneni nao, kaeni kwenye istikama, dini yenu imekamilika, hamuhitaji kuwazima chochote kwa watu wengine, kama tulivyotokea huko mwanzo katika aya 3, alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, kuanzia leo makafiri weshakata tamaa na kuiweza kuibomoa dini yenu, wanajua hawaiwezi tena. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope watu, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, kuanzia leo dini yenu nimekukamilishieni. Wa atmamtu alaikum ni'mati, nimetimiza kwenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, nitaridhika na nyinyi endapo mtakubali kuwa Uislamu ndo dini yenu, ndo mwenendo wenu wa maisha. Na nyinyi mkiuchukia Uislamu mkaona haujatosha, Allah hayuko radhi na nyinyi. Wa raditu lakum alislama dina, nitaridhishwa na nyinyi mkikinai kwamba Uislamu ndo mwenendo wenu wa maisha. Sasa msiuharibu huo mwenendo, mufate utaratibu, kaeni kwenye dini. Labisa ma kanu yasnaun, hawa watu wa kitabu Allah anamalizia kusema ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Bisa sani'ihim dhalik, ni vibaya mno wanavyotenda, vitendo wavitendavyo ni vibaya mno. Tarkihimun nahi, kule kuwa wanawachuoni wanao lakini wakaacha kukataza wenzao, kule kuwa wako wanaojua hawawakatazi wenzao ni jambo baya pekee. Tarkuhumun nahi, kule kuacha kwao kukataza. Anirtikabi maharimillahi, wanaacha kuwakataza wenzao kuyafanya mambo ambayo Allah amekataza yafanywe, wanafanya ya haramu. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, ma fil Qur'ani ayatun ashaddu tawbiha min hadhihi al-aya, hakuna aya yenye kuwabeza watu katika Qur'ani iliyoizidi aya hii. Yani ala alulama, hii inawazungumza wale wasomi wenyewe maulama. Yani alim ndo anakuwa yeye ndo kioo au ndo taa ya kuangazia watu, halafu yeye lile la kuamrisha haamrishi na lile la kulikataza hakatazi. Pakukataza ananyamaza kimya, pakuamrisha ananyamaza kimya, anawaacha watu waende kama hawana muongozo wowote. Ni jambo ovu mno. Jamii na watu wenye uwezo wa kielimu, alafu elimu walionayo haiwanufaishi watu wanaohitaji. Waqala Abu Hayani, mwanachuoni mwingine Abu Hayani amesema, tadhammanat hadhihi alaya tawbihu alulama, aya hii maudhui yake kubwa ni kuwabeza wanawachuoni, wanawachuoni waovu, hawakai katika nafasi zao, hawavai uhusika wakayafanyia kazi yale ambayo Allah amewaruzuku. Walubad, na wale wenye kuabudu ambao wanaabudu nao kiholela, hakuna performance yoyote katika ibada zao, hakuna efficiency, hawafanyi vizuri wanapoabudu. Kwa hiyo wanaabudu ovyo ovyo, na wasomi nao wako ovyo ovyo, hawasimamii vizuri majukumu ya elimu zao kwenye jamii husika. Aya hii inawaumbua sana. Ala kaswatihim ala sukutihim anin nahi, aya inawaumbua wanawachuoni kwa kule kunyamaza kwao wasiyakataze yanayostahiki kukatazwa. Ala sukutihim anin nahi an maasi llahi, kule kunyamaza kwao wasiyakataze mambo ambayo yakifanywa anaasiwa Allah, ni kosa kubwa. Wa anshada Ibn Mubarak, mmoja katika wanawachuoni naye ameandika ubeti wake akasema, wa hal afsada dina illa almuluku, kwani wako wanaoiharibu dini kama si watawala wafalme.
Yani wale walio juu wenye uwezo, wenye pawa ya kuamrisha, kukataza, hawayafanyi yale mambo anayotaka Allah yafanye. Wanaamrisha na wanakataza, lakini sio ya Allah, yao wao. Yeye ndio yuko juu, ana authority na power, lakini yeye mwenyewe hiyo dini kaipa likizo. Hata kama akawa ni mwanadini, dini anahisi ni kitu cha baadaye au hakimuhusu, anasimamia mambo yake mengine ambayo kwake yeye ndio vipaumbele. Kwa Ibn Mubarak amesema, wa hal yafsidu dina wa hal afsada dina illa almuluku, kwani wako wanaoiharibu dini kama si watawala au wafalme, wa ahbaru sui, na wale wanawachuoni waovu, wa ruhbaniha, na viongozi wao wa dini. Watu wengine huwaita wakuu wa dini. Wapo watu lakini wakuu wa dini, sio kuhuisha dini. Sasa figures zipo, hawa ndo wanawachuoni wetu, hawa ndo mashehe wetu, hawa viongozi wetu, lakini wote hawa dini sio kipaumbele chao. Dini imewekwa pembeni huko pending. Kuna mitindo mingine ndo inatumika kuwaongozea watu kwa maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo vya Allah vimewekwa pembeni, watu wana vyao ndo vinavyofanya kazi. Vyao viko active, vya Allah viko passive. Imefahamika hiyo eh? Si maneno yangu ndo nimenukuu hapo. Mtaniwia radhi wale ambao mpo kazini. Kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya inayofuata kwenye darsa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzuwan wa laiba, musiwafanye wale ambao wanaifanya dini yenu ni upuuzi na mchezo. Minalladhina utul kitaba min qablikum, katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, walkufara, na makafiri, msiwafanye nini? Aulia, msiwafanye mawali, msiwape umbele wakakuongozeni. Wattaqullaha in kuntum mu'minin, na kama nyinyi ni waumini kweli muogopeni Allah. Fanyeni yale ambayo Allah ataridhika, msifanye yale ya kuwaridhisha watu kwa Allah ikawa kakasirika. Wa idha nadaitum ila salati, nyinyi mnapolinganiwa kwenda kwenye sala, mkiitwa kwenye sala, ittakhadhuha huzuwan wa laiba, wito huo wao wanaufanya ni upuuzi na mchezo. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wako hivyo kwa sababu hawa ni watu ambao hawana akili, hawatumii akili zao vizuri. Wakaona siku zinaenda, umri unasogea, mimi mwenyewe nabadilika, nazeeka, kuna siku nitakufa, ninakokwenda kunahitajiwa mambo, hapa ndo pakutafutwa. Yote haya hawayajui. Anajua kukusanya pesa, akaongeza capital, akaona figa inapanda, akaitwa yeye mheshimiwa. Hayo tu yashamtosha. Akifa kaburi lake hajaliandaa baya. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, wanaishi hivyo kwa sababu hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Qul ya ahlal kitabi, sema ewe Mtume, waambie enyi watu wa kitabu, hal tanqimuna minna, kuna lolote ambalo ni kosa lililoko kwetu tumewakosea? Illa an amanna billahi, kama sikumuamini Allah, wama unzila ilaina, na tulioteremshiwa sisi, tunayaamini tulioteremshiwa sisi, wama unzila min qablu, pia tunayaamini yaliyoteremshwa kabla yetu sisi. Kwa hiyo tunaamini Qur'ani yetu, tunaamini Taurati yenu, tunaamini Injili yenu kama ilivyokuja, sio kama mnavyoifanyia nyinyi marekebisho. Wa anna aktharakum fasiqun, na wengi wenu nyinyi watu wa kitabu ni wahuni tu, waasi kwa Mola wenu, hamuiheshimu dini. Qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, kama mnachukia tunavyofanya sisi kwenye dini, waambie ewe Mtume, sikujulishini jambo baya zaidi kuliko hilo mnalolichukia kwetu. Qul, sema ewe Mtume, hal unabbiukum bisharri min dhalika mathubatan, sikujulisheni jambo lenye malipo mabaya zaidi kuliko hilo mnalolichukia.
Inda Allahi, lina malipo mabaya sana mbele ya Allah. Jambo hilo man la'anahu Allahu, ni la yule aliyelaaniwa na Allah, wa ghadiba alayhi, na yule ambaye Allah amemkasirikia, wajaala minhumul qiradata wal khanazira, na yule ambaye Allah amemjalia ni kima au nguruwe, wa abada taghuti, na wale wanaoabudu vitu visivyokuwa vya dini sahihi, vitu ambavyo kwenye dini sio sahihi ndo wanaoviabudia. Ulaika, watu wenye kufanya hivyo, sharru makana, mbele ya Allah wana nafasi mbaya mno. Wa adallu an sawai sabil, na wamepotea njia ya sawa sawa, hawakupatia, wamepotea. Wa idha jaukum, hawa watu wakikujieni, qalu amanna, wanasema tumeamini, mko sawa, tunakubaliana na nyinyi. Waqad dakhalu bilkufri wa hum qad kharaju bihi, lakini wanaingia kwenye kikao chenu na ukafiri wao, na wakitoka wanatoka na ukafiri wao, hawajabadilika chochote. Wallahu a'lamu bima kanu yaktumun, Allah anayajua walioyaficha katika nyoyo zao. Nyinyi hamuwajui, lakini Allah anayajua walioyaficha. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani, na utawaona wengi katika watu wa kitabu wana bidii kubwa ya kufanya madhambi na kutengeneza uadui. Maisha duniani yanakuwa ni uadui mtupu. Wa aklihimu suhta, na wana bidii ya kula haramu, mradi yale tu, japo si cha halali yake. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno haya wanayoyafanya. Laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar, kwa nini basi wale walezi wa kiroho na viongozi wao wa dini, wasomi wao, kwa nini wapo na hawa wakatazi wenzao? An qaulihimul ithma, hawa wakatazi kauli zao mbaya za dhambi, wa aklihimus suhta, na hawa wakatazi tabia yao ya kula haramu. Wana dini wanavyosema, na wanao wasomi kwenye dini yao, na wana viongozi wanaowaongoza kwenye nyumba zao za ibada. Kwa nini hawakatazani mabaya kama wana dini? Labisa ma kanu yasnaun, ni mabaya mno ambayo wanayafanya. Tutaweka kwenye aya hiyo ya 63, aya ya 64 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.